Moja kwa moja ni kwamba mwanaharakati Boniface Mwangi atakesha usiku mwingine katika kituo cha polisi akisubiri kufikishwa kwenye mahakama ya Kahawa siku ya Jumatatu kuhusiana na madai ya kufanikisha shughuli za kigaidi wakati wa maandamano ya tarehe 25 mwezi jana. Mwangi ambaye alikamatwa jana usiku nyumbani kwake huko Lukenya, kaunti ya Machakos na makachero wa DCI, kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Pangani. Wanaharakati na baadhi ya viongozi wameshtumu kukamatwa kwa Mwangi wakisema hatua hiyo imechochewa kisiasa. Huyu hapa mwanahabari Abdiaziz Hashim akitukunjulia jamvi la Darubini Wikendi jioni hii ya leo.
What are they saying?
Kufuatia kukamatwa kwake usiku ya Jumamosi nyumbani kwake Lukenya katika kaunti ya Machakos, mwanaharakati Boniface Mwangi alipelekwa katika kituo cha polisi cha Pangani.
And we can confirm he's here, he is in good health. We can confirm he is well. He was also taken away this morning and taken to the DCI headquarters to make a statement.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa DCI Amin Mohamed, Mwangi alikamatwa na makachero kuhusiana na madai ya kufadhili shughuli za kigaidi wakati wa maandamano ya tarehe 25 mwezi Juni.
We can also confirm that he was brought here yesterday after the search. We do not know why he was detained, and yet there is no warrant of arrest.
Na leo asubuhi mkewe Mwangi Helen Njeri na baadhi ya wanaharakati walifika katika kituo hicho cha polisi kupata majibu.
They've arrested many young people and on the same charges of terrorism, arson, and those are the same things that they're talking about Boni.
To use terrorism laws to silence dissent, to silence human rights defenders.
Wanaharakati hao na baadhi ya viongozi wameshtumu kukamatwa kwa Mwangi wakisema hatua hiyo imechochewa kisiasa.
Mawakili wetu Jumatatu, there will be 100 of them to make sure Boniface Mwangi is out of jail.
Only 51 young youth have been released. We have hundreds left.
That we shall exercise our rights without fear, without intimidation.
Wakati wa kukamatwa kwake, makachero walipata simu mbili za mkononi, kipakatilishi miongoni mwa vitu vingine.
Namely 2 tear gas canisters and I think a spent bullet. We can confirm and we can state with no uncertainty that those are things that Boniface did not have in his possession. Those were not things that were in possession of his office.
Mwangi anatarajiwa kufikishwa katika mahakama ya Kahawa hapo kesho kwa makosa yanayohusiana na madai ya ufadhili wa shughuli za kigaidi na kupatikana na vilipuzi. Abdiaziz Hashim, Darubini Wikendi.